Kero yangu ni hii, ofisi ya kijiji haitusaidii. Mtu unatoka na kero yako huko ulete ofisini, wanakuambia hela, umeumia, si ndio? Hiyo hela unaitoa wapi wakati wewe umeumia? Unaitoa wapi? Tunaomba msaada wenu, mtusaidie sisi wananchi.
Ofisi yetu ya kijiji, kwamba ukiwa mnyonge ukifanyiwa maovu usije hapa kulingana na gharama zilizoko hapa, ukae kimya, maovu yaendelee kutokea. Umekosana na mtu kwa sababu inatakiwa utii sheria. Mtu amekukosea, inabidi umlete kwenye chombo cha sheria, muwekane sawa kama wanafamilia. Mkisameana, bwana, mtu wako amelala hapa, toa 50,000, utaipata wapi sasa kwa uchumi huu? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wewe ndio baba, umekuja hapa. Tunapoongea hapa hatuongee unafiki wala tuongee siasa. Hili swala kama ni la uongo walizomea wananchi hapa. Yaani ukionekana mnyonge wewe, hata ukipigwa kofi kama huna hela hapa, mtu wako afike hapa. Na ndio maana mauaji hayapungui hapa sababu ya hilo. Mtu inabidi aweke mambo yake moyoni tu, mwisho wake unakuta tunakutana matukio ajabu ajabu asubuhi kumekucha. Chanzo mimi najua ni hicho.
Hiyo fedha huwa ni ya nini? Yule aliongea hajaniambia vizuri. Hiyo fedha ni kwa ajili ya nini? Mwenyekiti, hebu niambie hiyo fedha mnaochaji huwa ni ya nini? Na kwa nini mnachaji fedha?
Itumbi oye! Napenda kutoa majibu kama ifuatavyo. Jamani, kama mnavyojua, Itumbi ni kijiji kama vijiji vingine. Kulingana na changamoto za Itumbi jinsi zilivyo na umbali wa huduma ya kituo cha polisi, kuna watu ambao mimi kama mwenyekiti nimewaomba wanisaidie kufanya shughuli ndogo ndogo hasa za ukamataji pale zinapokuwa zinahitajika. Sasa wale watu ni watu binafsi ambao wana kazi zao. Kwa gharama ya ukamataji elekezi ambayo nilikuta inatumika toka zamani ni shilingi 10,000 kwa ukamataji. Kama mlitozwa
Hiyo 10,000 ni ya nini? Yaani wewe niambie ni kwa ajili ya nini?
10,000 ni ya wale mgambo wanaoenda kukamata. Na hapa kwa hali ilivyo Itumbi huwezi kumtuma mtu mmoja kulingana na jinsi ya jiografia ilivyo. Natuma wawili angalau wanapata shilingi 5,000 5,000.
Sasa kama mtu ana 10,000 inakuwaje?
Wapo ambao tunawahudumia bure, labda kama wasaidizi wangu, na waachia ofisi wanafanya hayo, lakini nikiwepo mimi sidhani kama kuna mtu nilishindwa kumhudumia hata kama hana hela, sidhani.
Hebu Itumbi oye! Yaani mimi ni labda nitoe maelekezo. Unajua, anapokuja mwananchi ana matatizo, isionekane ndio fursa sasa ya kupata hela. Hawa mgambo wanasikia hadi 50,000. Kwa hiyo mtu kama hana fedha hawezi kuhudumiwa, si ndio maana yake? Hii kitu nisisikie tena. Wahudumiwe watu wote, ana hela hana hela ahudumiwe. Lakini naomba tuongee jambo moja kwa uhalisia wa kawaida. Kwa uhalisia wa kawaida, ofisi za vijiji wanaweza kuwa wana mapato yao ya kijiji. Kama hakuna fedha kama mapato ya kijiji, labda waseme hivyo. Lakini mambo mengine wanapaswa wayachukue wao kijiji kama kijiji. Kwa sababu kuna mwananchi hana fedha, anakuja kutafuta haki, unamwambia tafuta 10,000, kama una ina maana hahudumiwi. Ndio kero za wananchi hawa, na ndio sababu kama kijiji kinapata mapato, kwa nini msiweke mpango au mgambo mjue jinsi ya kuwalipa? Au mwananchi mwenyewe kwa hiari yake aamue kwamba mimi nitasaidia 1 2 3, lakini isiwe ndio sheria kwamba ili uhudumiwe lazima utoe 50,000.
SYV.